Hapa leo nataka turahisishe, tumalize kitu kinaitwa mgogoro. Hapa mgogoro umeshaisha. Ndege, umenisikia? Hapa mgogoro ulisha kwisha. Hapa leo tuongelee mambo muhimu ya kututoa hapa kujenga maeneo yetu vizuri. Alichosema meya, kupatikane shule, kupatikane barabara, tupatikane wapi tutazikana, vitu vyote muhimu katika eneo letu. Na mwenyekiti nilimwambia nilipokuja, nikamwambia hayo maeneo muhimu mahali popote lazima yapatikane. Hapa tusirudi, na sitaki hata kusikia mtu akitajwa hapa. Sitaki kusikia habari ya kesi, sitaki kusikia neno linaitwa Somji, sitaki kusikia kitu hapa. Tuongelee habari kiasi gani tuchangie. Basi mahali popote katika mambo haya, uzoefu wangu leo huu ni mkoa wa 4. Nimeanza Kilimanjaro, nimeenda Mbeya, nimeenda Katavi, nimerudi hapa. Haya mambo nayajua. Mnafika mnasema serikali imechukua eneo fulani, tunataka kupima, hatuwezi kuwa na makazi holela, lazima papimwe. Hata pale nilipojenga kuna watu walifidiwa, lakini yule bwana paka naenda pale siku naweka beacon anatufukuza. Anasema mimi sijalipwa hela mpaka nilipwe kwanza. Kwa hiyo unasikia bwana, serikali imechukua haya maeneo. Ehe, kwa hiyo wewe eneo lako tumepata viwanja 20, tutakupa 10. Mengine haya unafidia upimaji. Wewe itakuwa hivi. Kwa hiyo kila maeneo kuna aina ya kumaliza tatizo. Hatuwezi kuwa na maeneo ambayo hajapimwa. Na jana tumepokea master plan ya kujenga Dar es Salaam. Sasa master plan hiyo ikafanye kazi kote kasoro hapa. Haiwezekani. Na mimi ndio maana nimepata nguvu jana. Lukuvi aliponiambia tu sasa bwana nakupa nondo za kwenda kumaliza mgogoro, waambie na master plan na wenyewe wawe sehemu, nikaona leo ndio muhimu kuja baada ya jana. Kwa hiyo mgogoro utakaouzalisha leo hapa ni huu ufuatao. Ni pale mnapokubaliana kuchangia ni muhimu, alafu mwingine anasema mimi sitaki. Huo ni mgogoro, huyo ni sehemu ya mgogoro. Mmenielewa? Mahali popote lazima kuchangia kupo. Utapataje hati? Kwa hiyo tukitaka kuwa na mgogoro ni yule mtu anasema tu kwamba mimi hapa nakaa, amnifanyi lolote, kama ile video, siinuki, sitoki, mniue. Sasa huyo atakuwa anatafuta mgogoro, ukorofi huu. Kwa hiyo leo hapa ili tumalize mkutano wetu mapema, nataka kuwasikia na nyinyi wenyewe. Nilienda mgogoro wa Wazo, tulishindwa kila kitu nini nini, tukasema bana, wananchi hawashajenga na nini na nini, basi tukubaliane kiasi hiki kiasi hiki. Wakakubali wananchi, wanalipa, wanapewa hati na eneo wamekaa, Wazo safi, wanaendelea hivyo hivyo. Nitaenda na Nyakasangwe, na hapa nimeambiwa kuna Nyakasangwe kengine ule kule mgogoro mkubwa, nako tutaenda, tunakubaliana reti zipo, watu waweze kulipa, wapate hati, wakae. Hata hapa wapi hapa juzi hapa kwenye kata yako, japo inasemekana si Bunju Mbweni, wale wa juzi Nimeenda pale, wamevunjiwa. Tulipowauliza, nyie kwa nini mna hati? Anasema hatuna hati. Eneo hili la kwenu sio la kwetu. Kwa nini? Tumeamua tu kukaa. Kwa hiyo walikuja wanataka kupima. Sasa wakipima sisi tutapataje? Kwa hiyo mlifanya, tuliwazuia wasipime. Nilipowaelewesha kwamba haiwezekani mpaka hapo pamepimwa, nyie hapa mkawa hamjapimiwa. Maana mabushiloya wana nafasi kubwa kwenye jamii. Yaani kuna watu unajua wananunuaga kesi eh? Anasema kwa niaba yenu tena nichangieni leo naenda mahakamani. Alafu haendi hata mahakamani. Kwa wale tulipowaelewesha, wanasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeelewa. Pimeni viwanja lakini msipime makubwa sana, vile vidogo vidogo sisi tutanunua na sisi tukae maeneo haya. Mgogoro ukawa umekwisha. Majirani zenu kwa na nyie hapa. La kwanza ni kwamba tukubaliane, na mimi nataka niwasikie. Najua kuna watu unajua katika utaratibu sisi tunajua mitaani mkikao katika mtaa mnasema bwana sikiliza, kesho kuna mkutano fulani fulani fulani, mbebe mawazo yetu, tunaomba nyie mseme kwa niaba ya wenzetu. Na mimi mwenyewe ninalo la kwangu, lakini ningependa pia ninuse nisikilize wananchi wangu wanasemaje. Sio sema sisi alikuja tu pale katangaza tu hakutusikiliza akaondoka. Na nyie nataka niwasikilize. Kuchangia ni muhimu, ni lazima kama kweli tunataka kumaliza mgogoro huu. Mgogoro huu utabaki kuwa mgogoro kama kuna wenzetu ambao watakuwa wamepanga kwamba sisi ardhi hii tumepewa na Mwenyezi Mungu, tutakaa maisha yetu yote, hatutaki kulipa hata senti tano. Sasa hao nao tunaweza tukasikia. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani, utaongea mwisho kidogo au utaongea sasa hivi? Au unataka wananchi wako wapate? Basi ngoja katika kusikiliza kero na maoni ya wananchi, diwani asalimie alafu ni.
Na upande wangu mimi ninashukuru sana kwa ujio wa mkuu wa mkoa. Pia tulipendekeza kwa sababu ya wananchi kipato chao tukapendekeza 4,000, lakini kwa sababu manispaa imesema viwango vya hapa ni 25,000 kwa square mita, na wakaamua kutupunguzia kwa asilimia 12 kufanya shilingi 10,000, lakini mkuu wa mkoa amesema yeye anatusaidia kwa shilingi 8,000 kwa square mita. Mimi nawashauri wananchi wangu, tulikotoka ni mbali sana, mgogoro umechukua miaka mingi sana, mpaka leo hii mkuu wa mkoa anakuja kumaliza. Naomba tu wananchi tuendelee kutafuta hiyo fedha, lakini pia tutaendelea kukaa vikao.
Naitwa Jane James Mkonde, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Dovya. Kweli tulikuwa na mgogoro wa muda mrefu sana, lakini tuliweka kamati, kamati ilienda vizuri na wametusaidia. Hatimaye tulikuwa tunahitaji tupate hati, kwa sababu tulipimiwa tukawekewa mawe, lakini bado tulikuwa hatujapata hati na tulikuwa hatuelewi kinachoendelea. Lakini bahati nzuri leo amekuja mkuu wa mkoa, ametuambia, tumelipokea vizuri, maisha yaendelee.